Mimi naitwa Zara, karibu kwenye Fashion Headquarters and today tunakwenda kuzungumza fashion ambayo inayo trend, na fashion ya namna hii, mwanadada unanifuatilia hivi sasa, hautakiwi kabisa kuikosa kwenye kabati yako. Fashion hii ni fashion ile ambayo ni gauni ambalo linalokuwa fupi kati ya magoti, linachia kidogo uwazi wa kifua chako pamoja na mgongo. Uzuri wa aina hii ya fashion, kwanza haichuji na unavaa maeneo mbalimbali. Cha kwanza unaweza ukavaa kwenye mtoko usiokuwa rasmi, pale jioni jioni fulani hivi unashuhudiwa tu, oya mtoko, unaondoka, unavaa aina hiyo ya nguo. Lakini vile vile nguo hii unaweza ukavaa kwenye sedoff. Nguo hii vile vile unaweza ukavaa kwenye harusi, ukavaa kwenye engagement na sehemu mbalimbali. Hata pia ofisini unaweza ukavaa, unavaa na kikoti chako kidogo ofisini ili usionyeshe mgongo wazi nyuma. Uzuri ni kwamba nguo hii ukivaa haimkatai mtu yoyote, kwa sababu nakshi nakshi lazima utazipamba tu. Vaa wigi lako zuri kali, ukivaa herini yako kali, lakini unalipamba mwenyewe kwa kutupia cheni nzuri ambayo itakayokaba shingo yako kidogo na vipetepete, viuremborembo vya mikononi. Sasa kwenye upande wa kiatu hakikisha unavaa raba yako kali. Raba utakayovaa iendane kidogo na rangi ya pochi, au kwa wale wanaovaa high heels basi iendane kidogo na pochi yako, yani usitoke mbali kwenye rangi ambayo utakayovaa kwenye nguo yako pamoja na pochi yako. Sijui unanielewa. Baadhi ya watu wanapenda kuvaa kwenye ule msimu wa joto, hata licha ya msimu wa joto pia mpaka sasa hivi bado watu wanavaa na wanapendeza. Ndugu yangu, asikwambie mtu. Nguo kama hii unaikosaje kwenye kabati yako kwa mfano? Kama una raba au una high heels unaweza pia ukavaa na kislipa ama kisendo kidogo kidogo kikali unakitupia chini. Hata makeup yake utakayofanya usoni, hautakiwi kufanya makeup ile mpaka kila mtu akakushangaa. Unafanya tu simple makeup, yani ki makeup kidogo, yani kinakuja kinakataa. Wewe utapendeza ndugu yangu, nikwambie. Hata na maharusi sasa hivi wanavaa, wewe ni nani usivae? Lakini kwa upande wa mabrothers hautakiwi kukamia jamani. Kuna baadhi ya mitoko hautakiwi kukamia. Sasa unatoka kwenye mtoko wako wa jioni au kwenye harusi umealikwa, brother, wewe vaa jeans yako kali, juu tupia t-shirt ya rangi moja. Hakikisha rangi unayovaa kwenye t-shirt isilete mkanganyiko, watu wakawa wanakuangalia ile rangi yake ipoje. Vaa t-shirt kali na ikiwa ina rangi moja tu, rangi zisiwe nyingi. Kuna wale ambao wanaopenda kuvaa ma t-shirt yana maandishi maandishi mengi, hapana. Vaa t-shirt yako kali ambayo haina maandishi na haina rangi ya kuumiza kichwa sana. Vaa na jeans yako kali. Hauna t-shirt yako basi vaa shati, tafuta shati kali yenye rangi kali tu pia, chini vaa raba. Utakuja kunishukuru baadaye.